Akiwasilisha hutuba ya makadirio ya mapato na matumizi kwa ofisi yake, Makamo wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesema hatua hiyo inatokana na mipango ya serikali katika kuimarisha njia kuu za uchumi. Amesema miongoni mwa njia kuu zitakazopelekea kufikia hatua hiyo ni kuongezeka kwa asilimia 30 ya uingiaji Watalii kutoka Watalii 548,503 kwa mwaka 2022 hadi Watalii 713,053 kwa mwaka 2023.
Uchumi wa Zanzibar unakadiriwa kukua kwa wastani wa asilimia 7.1 kwa mwaka 2023 kutokana na sababu zifuatazo: kuongezeka kwa asilimia 30 ya uingiaji Watalii watakaotembelea Zanzibar kutoka Watalii 548,503 kwa mwaka 2022 hadi Watalii 713,053 kwa mwaka 2023. Kuendelea kutekelezwa kwa miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo miundombinu ya barabara ya mijini na vijijini, ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba, ujenzi wa bandari ya Mangapwani na ukarabati wa bandari ya Malindi. Miradi mingine itakayochangia ukuaji wa uchumi ni ujenzi wa miundombinu ya huduma za jamii ikiwemo miundombinu ya afya, elimu, maji safi na salama na ujenzi wa viwanja vya michezo kwa kila wilaya.
Akizungumzia hali ya kisiasa, Mheshimiwa Hemed amesema kwa sasa vyama vyote vinafursa sawa ya kuendesha shughuli zao, huku akisisitiza umuhimu wa kuendelea kutunza amani iliyopo kwa maslahi ya taifa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tangu kumalizika kwa uchaguzi huo nchi yetu imekuwa na hali ya amani na utulivu mkubwa. Vyama vya siasa vimekuwa vikifanya shughuli zake za ndani na za hadhara, zikiwemo chaguzi za viongozi wao bila ya migongano wala fujo za aina yoyote. Tukumbuke kuwa sisi ni viongozi, tuna dhima kubwa ya kuhakikisha kuwa wananchi wetu wanashiriki katika kuimarisha amani, utulivu na upendo kwa kufanya siasa za kistaarabu bila ya kujengeana chuki na uhasama miongoni mwao.
Mwenyekiti wa kamati ya kusimamia ofisi za viongozi wakuu Mheshimiwa Machano Othman Said ameshauri ofisi hiyo kuharakisha marekebisho ya sheria ya mfuko wa jimbo kwa kuzingatia ukubwa wa jimbo na idadi ya watu kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Ofisi ya Makamo wa pili wa Rais wa Zanzibar imeomba kuidhinishiwa zaidi ya bilioni 75 milioni 316 kwa mwaka wa fedha 2023/24. Nikiripoti Swaila Pongwa wa ZBC.